Katika pitapita zangu leo nimekutana na mwandishi mmoja ambaye ametoa maoni yake juu ya tasnia ya filamu, Bongo Movie, tamthilia na kazi za entertainment hasa upande wa maigizo nchini Tanzania. Yeye anaandika kwamba tasnia ya Bongo Movie imetawaliwa na uozo mkubwa. Watu wengi waliojikita katika kiwanda hicho hawana sifa za kufanya kazi hizo. Kwanza kwenye uandaaji, yani pre-production, watu wengi wa Bongo Movie hawana stori za kueleweka. Zaidi ni kuungaunga tu story ili kuweza kupata cha kuigiza, na wengi hawana hata script ya maana ya kuigizia. Hawa hawanaga hata muda wa kutosha kufanya audition kwa ajili ya kupata washiriki ama wahusika wanaoweza kuendana na story yenyewe, zaidi ya kupeana tu uhusika tu kwa kujuana kama amini, hata kama mtu hana vigezo vya kucheza uhusika fulani, ila anapewa tu kwa kuwa anajuana na director ama anajuana na wakubwa ama ana jina kubwa. Lakini pia wakati wa utengenezaji, yani production, hawana ratiba maalumu ya kushuti. Wanachokifanya ni kushuti tu kulingana na jinsi muda utakavyoruhusu, kitu ambacho sio professionali. Bajeti walionayo haitoshi kukidhi mahitaji ya location. Unakuta wanashuti kwa muda mrefu bila kula, kunywa na mahitaji mengine. Lakini pia umalizaji, yani post production, tasnia imejaa maedita ambao hawana uwezo wa kuleta kitu kipya kwenye editing, zaidi wanarudia tu yale yale. Wanachojua ni kuunganisha matukio tu, ambapo ni wanashindwa kuunganisha matukio na kupata mtiririko unaostahili kwenye ile story ili iwekwe kwa watazamaji. So hebu drop comment yako baada ya kutazama Huba, kutazama Jua Kali, kutazama Haikufuma, Mama Kimbo. Hivi unafikiri haya maoni ya huyu jamaa yako sahihi? Na kama hayako sahihi, unafikiri haya maoni yalifaa yatolewe mwaka gani? Maana kuna kipindi cha katikati hapa kabla hizi tamthilia mpya hazijatoka, kulikuwa na aina fulani za filamu zinafanyika. Sasa wewe kwa mtazamo wako unafikiri filamu za sasa hivi ziko katika mtindo gani? Ni kweli wanazingua ama wameupgrade na wanahitaji pongezi? Tuandikie hapo kwenye comment alafu tuambie the best story, the best tamthilia yako ni ipi? Mimi sina la ziada, tukutane tena next time. Bye bye.